Wangu. Ah, asante sana.
Pole sana.
Asante sana mke wangu.
Habari za safari?
Ah, nzuri tu.
Mambo.
Habari za hapa?
Za masiku.
Ah, nzuri. Habari za hapa nyumbani?
Pole sana. Nzuri nzuri.
Hamjambo lakini?
Hatujambo.
Asante, asante. Okay.
Naomba na chai, sio kajinyonga wakati umefika kwako.
Haina neno, haina neno. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Eh. Haya, hawajambo hapa lakini
Ah, tunashukuru Mungu salama.
ndio. Hamna aliyekuja kumtafuta?
Hakuna.
Okay. Na Margaret hajambo?
Ajabu mambo.
Nzuri sana. Fresh kabisa.
Mbona umenenepa hivi? Wangu umenenepa.
Ni kweli huko mambo yalikuwa mazuri.
Mm. Yaani
Nitamani sana hata tungekuwa pamoja.
anataka kule kunikumbuka jamani.
Jamani, nilikuwa nimekumisi sana kweli. Lakini basi siku nyingine. Asante sana.
Karibu.
Haya, asante sana. Haya, Margaret hajambo?
Ajambo.
Okay, yupo lakini?
Yupo.
Kwa sababu mzigo mzigo leo mdogo.
Habari zenu?
Ah, salama, karibu.
Safi.
Ndio.
Naona leo mzigo mzuri.
Ah, so mzuri sana. Mimi leo sijarizika pia leo. Kwa wale kama siku zote.
Kama siku zote. Kwa sababu mimi kujenga siku nyingi.
Eh.
Kwa nini sema niletea nyumbani?
Ah, Ramso. Ndio. Anasema tupeleke samaki nyumbani.
Ah, ningepata wateja watano kama hao, ningepeleka kila siku, tutakuletea wewe.
Mteja wetu. Utatuelekeza nini? Sehemu gani pale?
Margaret.
Abema,
Ina maana hujamsikia baba?
nakuja.
Labda na shughuli zake zingine. Ningemwacha tu.
Alafu fanya haraka maana nasema mlango nini geti linagongwa.
Wow, Daddy.
Halo.
Oh, miss you.
Asante sana. Nimekumisi pia.
Sana umeniletea zawadi gani?
Asante sana. Nitakupa baadaye kidogo. Hiyo ni siri.
Jankaangalie.
Yaani babako haja hata pumzika uliza zawadi.
Hiyo ni siri. Lakini mama yako amekueleza kwamba kuna mtu anabisha mlango.
Abe?
Getini.
Ah.
Mambo mazuri sana mke wangu, nashukuru kwa kweli. Tumefika salama, tumerudi salama. Ndio.
Sawa.
Ah, mambo. Safi vipi? Ah, umependeza.
Leo biashara kidogo sio nzuri, kwa hiyo tukaamua kwamba tukuletee tu samaki hapa bure tu.
Basi usogee hapa.
Ah, kweli eh?
Karibuni.
Tutakuletea wakubwa zaidi yao kesho, sawa? Eh. Twende huku baba.
Margaret.
Abe?
Nani kwa Kigoma?
Yule muuza samaki.
Mbona unajidapadapa sasa?
Muuza samaki? Muuza samaki huyu?
Naagizia samaki.
Samaki wa kazi gani mwanangu? Samaki umejaza kwenye friji. Eh? Nyama imo ndani ya friji, samaki yumo ndani ya friji. Eh? Bado unaagiza samaki? Nani kakutuma uagize samaki? Wa kazi gani?
Kwa hiyo umenunua?
Mume wangu. Sio hivyo mume wangu. Humu ndani ya friji mna samaki wa mwezi mzima. Eh? Umeme wenyewe ni huwa sasa hivi wa kukatakata. Kila wakati unakata.
Ni kweli.
Nyama imo ndani, kula kwenye hawali. Unaagiza samaki magreti wa kazi gani mwanangu? Uharibifu wa pesa. Si uharibifu wa pesa huo?
Kwani una tatizo gani binti yangu jamani?
Basi mama, naomba unisamehe.
Nikusamee kitu gani? Pesa ya kuweza kununua vitu vingine unataka kuharibu kwenye samaki. Wewe hivi wewe mtoto vipi lakini? Eh?
Basi hebu nenda kapumzike huko. Ndio ni tatizo.
Sema na mtoto wako. Asilete matatizo mimi.
Ni kweli kabisa mke wangu. Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Huo ni uharibifu.
Maana haya yatakwenda mpaka saa nyingine yatakuja kumzoea.
Ni kweli.
Mpaka kija kuwa nyumbani kwake.
Ni kweli kabisa.
Tupe tunayaona watu wanamwaga vyakula.
Ni kweli kabisa mke wangu.
Eh? Awe na roho basi ya kusaidia majirani. Kama hana roho ya kusaidia majirani, sasa mwaga jalalani. Mwenyezi Mungu anapenda namna hiyo.
Kabisa. Ni kweli hili hatuna budi kulishughulikia.
Pole bwana.
Ah, ndio hivyo tu bonge yangu.
Pole. Sasa mimi nataka kutoka naweza zangu baharini huko chini. Je, sasa tutafanyaje na nishakuzoea ndugu yangu. Kidogo na vijinguvu kidogo.
Wewe nenda tu. Mwenye hapa ninavyojisikia hivi. Kabla nitapata nguvu hivi nitachomoka tutaenda. Nitakuja huko. Wewe tangulia tukapige pige kazi pale.
Mm.
Tatizo na je, nimemwambia mara nyingi je, kwamba naye fanya fanya kazi hizi kazi za kuuza nyanya pale, kucheka cheka kwenye nyanya basi.
Ah.
Angekuwa ni mzoefu naye ungempeleka huko ungeenda naye.
Sawa, mimi acha niende maana leo nitaenda sijui Jambe kule nitapata boti ya kwenda kule mbele kabisa. Leo sitokuwa huku karibu karibu.
Bwana.
Sasa ukifika pale mwambie mama nani, mama Hadija na mama nani, mama acha mama Fatuma.
Mm. Fatuma.
Fatuma shamaliza naye pipa lake la uono.
Mm.
Mama Majid.
Mm.
Mwambie mama Majid kwamba anivumilie vumilie nitakuja kumaliza, nikipata nafuu nitakuja kumalizia kazi yake. Maana anadai ujue alinipa hela pipa mbili.
Basi sawa. Basi acha nitamueleza na vile jamaa hajisikii sawa ndio.
Sasa sikia mimi. Weka vipi kama ukipata kija huko nikajaribu kuzunguka wote mtaani.
Mm. Basi sawa, tutajaribu kuhangaika wote nini.
Ila mimi kwenda kule nakupandisha sana.
Na leo si ndo naingia kwenye kile chombo.
Basi sawa. Eh, tena da. Yaani unajua kwanza nilikuwa nawaza kuwa jamaa sasa ndio maana nakwambia kila siku twende wote. Kila nakwambia twende wote ndugu yangu leo unaniweka hivyo. Sasa leo nitapata chombo niende mwenyewe tu katikati huko ya maji.
Ah, kisi utakuwa na captain yule pale, utakuwa na captain nenda naye tu.
Ah, nimekuzoea.
Kesho mimi nadhani nikipata nguvu nitakuja. Kama nitazidiwa nitaona vipi?
Basi sawa.
Ah, kesho hiyo tutaonana asubuhi, sio?
Basi sawa, haina shida.
Ya mwenyewe naye muoga afu mwenyewe ni kali kivile.
Yes. Ah, basi nani tu jamaa.
Muoga.
Huu mwili tena unatakiwa
Poa, haya no.
Haya.
upumzike.
Ah, sawa.
Poa bwana.
Poa, basi leo mimi nikafanya mpango wa asubuhi vya chai vifanya kabla.
Poa sawa. Wewe pika tu, piga, osha vyombo, pika chai, kunywa, mimi sisikii kulala. Kama utanipikia ndio mwepesi hivi.
Uji.
Alafu utie limao nyingi.
Lakini basi kuna limao pale ndani.
Eh, utie limao nyingi tu.
Fresh, haya no.
Ukiko kama chumvi imeisha mwambie mama nani, mama Halima akupe chumvi hapo.
Poa poa. Kiangu.
Eh?
Vipi?
Ah.
Eh?
Nasikia vibaya. Nasikia.
Eh, bwana mwanangu una sweat wewe.
Nasikia. Waza mimi nasikia baridi.
Hey, kali sana.
Eh. Haya.
Ah, mzee una sweat.
Haya, acha tukafanya nasikia baridi. Sasa sikiza kwambie.
Mhm. Mm.
Kuna 500 hapo ambayo nimepanga tunaweka sukari kesho.
Ah.
Chukua hapo, nenda kwenye duka la dawa hapo mtaani huko duka la dawa, uwahi kabla hajafunga.
Mm. Mm.
Nichukue hata hiyo ndo ya kesho sukari, chukua tafuta, sasa itakuja kesho ni ramso tutajua tukwaje.
Kuna nyingine au ni hii tu?
Nichukue maana sitaweza kulala kiangu, naona kama roho inataka kutoka.
Ah, useme bwana hivyo, useme hivyo.
Kama
Poa basi angalia mshumaa basi hapo, mimi natoka hapo.
fanya haraka basi, chukua tu 500. Iko hapo juu hapo juu hapo.
Ah, hii hapa pesa.
Haya, poa, fanya.
Poa.
Haya, poa mtatu. Yeah! Yeah! Ah. Je, mpaka sasa hivi jamani. Oh. Ah.
So malaria, yani UTI na malaria ya juu.